Karibu Mwalimu Kuku Farm, nikutakie sikukuu njema, tukaribishane bwana hayo mapilau. Leo tuna bidhaa mpya, the solar street light. Hizi ni taa za barabarani au pia zinaweza zikatumika katika mazingira mbalimbali. Nimekuletea bidhaa hii. Taa hizi unaweza ukazifunga katika garden yako, katika shamba lako, katika banda lako la mifugo, la kuku, la ng'ombe au shambani pia. Pale inapotokea mazingira TANESCO amechukua chao, basi huna haja ya kupaniki kufikiria mapanya rodi wamekuja hapo. Panya rodi au panga boy. Unabonyeza hivi inawaka. Wakati ikifika saa 12 giza likishaanza kuingia kidogo, inajiwasha yenyewe. Kadri utakapotaka imulike umbali mrefu zaidi, unapandisha taa yako juu, itamulika eneo kubwa zaidi, lakini utakapoishusha chini itamulika eneo dogo zaidi. Kila kitu hapa ni automatic. Taa kama hii shilingi 150,000. Ukichukua moja 150,000, ukichukua kuanzia tatu na kuendelea tutakupa kwa shilingi 120,000. Tunakupa mpaka chuma yake hii hapa. Kwa hiyo kama unataka iende juu zaidi unaongezea urefu wa chuma. Taa hii bado una uwezo wa kuiweka juani ikapata mwanga. Hii ndio system yake ya sola. Kwa hiyo inapata energy ya kutosha. Baadaye wakati wa jioni unaingiza ndani, unaweza ukaiweka mahali hivi ikawa inakumulikia. TANESCO akifanya yao, unakuwa bado ni jasiri katika mazingira yako. Bado una uwezo wa kuchukua kubwa zaidi au ndogo yake zaidi. Ziko taa kwa ajili ya bei ya jumla na bei ya rejareja. Hii ni size ya kati, wati 90. Hata kama uko katika mazingira ambayo yana umeme, bado unaweza ukazifunga katika mazingira yako ya kuzunguka hapo nyumbani kwa ajili ya kupunguza gharama za umeme. Lakini pia kama haupo maeneo ambayo kuna umeme, ni kijijini, hebu mchukulie bibi, mchukulie mama yako kule ambapo umeme hujafika. Aonekane pale kijijini yeye ndo mjanja. Lakini ni kwa 150,000 mpaka 120,000 kutokana na idadi ya taa. Takutumia mikoa yote kwa uaminifu mkubwa. Utapewa na remote yake hii, haihitaji akili kubwa. Nabonyeza tu, kibonyeza inawaka, kibonyeza inazima. Kwa hiyo niko hapa na mteja wangu, nimempa mafunzo ya ufugaji, sasa hivi anazalisha mayai na nimekuja kumuungisha hapa mayai.
Mteja mwenyewe anaitwa Mama Ringo, niko Kipunguni A.
Na mimi pia usahau jina lako.
Mwalimu Kuku Farm ndo aliyeniletea vifaranga, ndo na sasa hivi hatimaye nimepata mayai, ndo kama haya mnayoyaona, ndo matunda yanayotoka kwake.
Mwalimu Kuku Farm. Wataji. Karibuni sana, nitakupa vifaranga, nitakupa ushauri, nitakupa na wateja pia. Kwa hiyo watajie watu namba zako ili waje kuweka oda ya mayai hapa. Hakuna, hamna. Hamna kwa usiwatajie.
0754 vibaya hivyo.
What? Inatakiwa wao waweke oda kwangu. Hata na mimi nichukue ni dalali, hata na mimi nipate buku mbili.
Haya haya, basi haina shida, basi na nyamaza.
Hakuna kuwapa namba. Namba zake ukichukua mimi nitakula wapi? Marufuku. Weka oda kwangu, mimi nakuja kuchukua na huyu mwalimu anakula kwenye kondoo wake.
Ni kweli bila wewe nisingepata haya mayai.
Karibuni sana. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Mwalimu Kuku Farm, I'm here for you. What you can tell other people about the Mwalimu Kuku Farm?
Welcome. Yani nakusapoti na kusapoti na kusapoti tena.
What you can tell, what you can say about the Teacher Kuku Farm in this business?
I don't want it. Karibuni, karibuni sana kwenye haya mayai.
You don't want what?
Karibuni sana. Mayai ndio haya hapa.
English please.
No English.
Fanya mazoezi hapa, wazungu watakuja hapa.
I don't no English.
Kwa hiyo uhudumie wazungu.
Speak Kiswahili.
Afu unakaa karibia na uwanja wa ndege. Wazungu hapa wanaweza wakashuka hapa uwanja wa ndege hapa wakachukua mayai. What you can tell the people about kuku?
Welcome. No bwana, bwana acha hizo. Mwalimu ana ushauri mzuri.
My customer is not wanting to speak English, but I'm here a good teacher of teaching you about kuku and English.
Iko vizuri.
Iko vizuri. I'm teacher, good teacher in English.
Iko very good. Yeah.
Welcome.
Okay, thank you. Welcome,
Ini?
Teacher Kuku Farm.
Thank you very much.
Okay, thank you.
Bidhaa ya kutosha hii hapa. Ukiamua kula sawa, ukiamua kutotolesha sawa. Mama yangu huyu anaendelea na mambo yake hapa hivi, pamoja na kuwa na biashara yake nyingine hapa kutengeneza. Hii ni makaptura au ni manini?
Na ile kule masweta ya wanafunzi shule.
Masweta ya watoto wa shule hadi ya watu wazima yako.
Watu wazima pia hapo.
Anaendelea hapa kutengeneza pesa.
Onyesha namba shule. Haya hapo.
Akishahudumia kuku wake pale masaa mawili matatu hapa anatarizi, kutarizi manini? Mashuka.
Kutengeneza masweta bana, yote natengeneza.
Masweta tu yenyewe.
Yote masweta ya shule uniform. Karibuni sana.
Kwa hiyo maana yake watu wanazalisha mayai na kuku na kufuga, lakini hawazuii kufanya mambo yao mengine, au sio bwana?
Kabisa. Karibuni.
Watajie sasa, watajie namba ili waweke oda ya nani ya masweta.
Namba yangu ya masweta, namba yangu ni 0.
Sasa ni ile ile watapiga kwa ajili ya kuulizia mayai ya kule ustaji. Ngoja na wewe masweta ukinani wewe ukishakamilisha kutengeneza niambie unauza shilingi ngapi na mimi nidalalia hapo chapu.
Haya, sawa, haina shida, yote maisha.
Kwa Watanzania wanadharau neno udalali, wanaona ni neno la
No, udalali ndo we.
lisilo na maana la watu dhaifu, lakini kwa taarifa yako Marekani dalali kwa Kiingereza anaitwa broker.
Oh, broker.
Mbona hadi nchi inadalaliwa? Shauri yako.
Kabisa, broker.
Haya mayai nalipia yote au mengine nakopa?
Hapana bwana Richi, sio vizuri. Haya mayai ni hela. Kweli. Hebu lete hiyo.
Hapa nimekuja kuangalia maendeleo ya mwanafunzi wangu. Mjengo wake ndio huu hapa hivi. Tulimpa vifaranga vya broiler, sasa hivi wana wiki moja ndio wanawapa leo chanjo. Nimekuja kuwapa ushauri pia na kuangalia maendeleo yakoje. Njoo ndani. Mazingira ya ufugaji ndo haya hapa hivi. Kwa hiyo hapa ndo amewalelea vifaranga vyake, sasa hivi ndo wiki. Hauhitaji uprofesa kufuga. Mazingira mepesi kama hivi. Mtaalamu wangu anaendelea na kazi, ndo huyu hapa hivi anasonga mbele. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Kwa hiyo hapa tutaendelea kuboresha, tutatumia sasa vyombo vikubwa kwa ajili ya kuwekea chakula tofauti na vyombo hivi. Kwa wakati wanavyozidi kuwa kubwa, tutazidi kutanua hiki kisehemu chote. Hiki ni kibruda chao sasa. Watawaachia katika eneo lote hili. Kwa hiyo mpendo, unakaribishwa na wewe unataka kuanza uweke oda ya vifaranga. Vifaranga vipo, mayai yapo, mashine za kutotolesha zipo, ushauri upo. Lakini na wewe pia kama unafuga unahitaji kuunganishwa na wateja, Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili yako. Na bosi mkurugenzi mwenye mradi ndo huu hapa hivi, anasonga mbele. Vifaranga vyetu vikifikisha miezi 5 mpaka miezi 6 wanakuwa na maumbo kama haya. Mama huyu kwa hiyo ana malengo siku moja afike hapa. Kwa hiyo mayai yanaendelea kupatikana. Ukiamua kula sawa, ukiamua kutotolesha njoo chukua chap.